Wizara inapenda kuzielekeza shule zote nchini ambazo zina wanafunzi wa kidato cha sita kufanya maandalizi ili waweze kuanza rasmi masomo mnamo tarehe 1 Juni 2020. Kwa hiyo hii ina maana kwamba wanafunzi ambao shule ambazo ni za bweni zinaweza kuanza kuchukua wanafunzi kuanzia tarehe 30 mwezi wa 5. Kwa maana ya kwamba wanafunzi wanaweza kwenda shuleni kuanzia tarehe 30 mwezi wa 5 ili inapofika tarehe 1 wawe tayari kuanza masomo. Lakini pia na shule ambazo ni za kutwa zenye wanafunzi wa kidato cha sita zifanye maandalizi ili inapofika tarehe 1 mwezi wa 6 basi waweze kuanza masomo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Na hapa napenda kuweka msisitizo kwamba kwa sasa hivi shule ambazo zinafunguliwa ni zile tu ambazo zina wanafunzi wa kidato cha sita. Kwa hiyo asije akatokeza mwanafunzi mwingine wa kidato cha pili, wa kidato cha kwanza akaenda shuleni kwa sasa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, wao utaratibu wao utaelezwa baadaye. Sasa kuhusu mitihani ya kidato cha sita. Wanafunzi wa kidato cha sita watafungua shule tarehe 1 mwezi wa 6 kama ambavyo tayari imeshaelezwa, na watakuwepo shuleni wakiwa wanasoma na kufanya maandalizi ya mitihani hadi tarehe 28 mwezi wa 6. Mitihani ya kidato cha sita itaanza rasmi tarehe 29 Juni 2020 na itafanyika hadi tarehe 16 Julai 2020. Na mitihani hiyo ya kidato cha sita itaenda sambamba na mitihani ya ualimu. Kwa hiyo natoa wito kwa Baraza la Mitihani kuhakikisha kwamba wanasambaza mara moja ratiba ambayo inaonyesha mitihani itakavyofanyika kuanzia tarehe 29 Juni hadi tarehe 16 Julai 2020. Lakini pia tumeliagiza Baraza la Mitihani la Tanzania kuhakikisha kwamba mitihani hii inapokamilika ni lazima matokeo yake yatoke kabla ya tarehe 31 Agosti 2020. Na tunataka matokeo yatoke kabla ya tarehe 31 Agosti ili tuweze kuendana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mihula na hawa wanafunzi wa kidato cha sita waweze kujiunga na vyuo vikuu kama ambavyo imepangwa.